Maana tachembeza wema na ukweli wangu umesahau, zile nadhiri na vyapo ulivyo hapa umesahau, hata vilia na uzito wa pendo langu kweli umesahau. Okay, sawa, nitakusahau, nitakusahau. Leo kusi pepo za vuma kwa mwendo kasi, maututi moyo na sota, sina fadhali, siwezi laumu, pengine upo sawa sawa.
Nimekuita huku japokuwa ni mbali, utanisamehe. Ila nia na dhumuni langu ni kwamba ni kwa ajili tu ya utulivu, kwa sababu nina mazungumzo mengi muhimu ambayo tunahitaji kutulia tuzungumze. Samahani kama nitakuwa nimekusumbua. Ila mazingira nimeona yametulia sana, ambayo tunaweza tukazungumza kwa utulivu zaidi. Sawa.
Nimekuja hapa kwa heshima yako tu. Naomba uongee haraka. Nataka kuwahi kwenda kumpikia mume wangu.
Mume, naelewa fika kama upo kwenye ndoa. Ila kabla hata sijakuita hapa, nilishakutana na Ray. Akanielekeza kila kitu kuhusu mwanaume wako. Kiufupi, mpaka dakika hii sielewi kwa nini umeliruhusu hili litokee. Ingali wewe unaelewa kabisa kwamba mimi nakupenda.
Sio rahisi kama unavyofikiria. Wewe ni mjinga, uliondoka bila hata kuniaga.
Sikiliza nikwambie. Kweli nimeondoka, sijakuaga, naomba unisamehe. Sawa. Kikubwa unachotakiwa kutambua ni kwamba mimi ni mwanaume wako wa kwanza kuitoa hiyo batuli yako. Basi nipatie heshima yangu mpenzi. Trust me.
Sawa, ila hiyo haifuti ukweli kuwa mimi niko katika ndoa. Tayari nishaolewa.
Zai. Kwa nini unapenda kunikwaza? Ha? Okay, fine. Wewe una mumeo. Basi nipe na mimi nafasi. Ha? Wewe mwenyewe unaelewa kabisa kwamba mimi siwezi bila wewe. Nakupenda Zai. Unaelewa fikra kwamba mimi wakati niko Tanzania hapa nilikuwa sina cha kufanya. Nimeamua kujiongeza, nimeenda mbele huko kutafuta maisha. Na uzuri kwamba nimekupata. Ha? Nimekuletea zawadi ya kuku aina 4. Kuna kuku kupenda, kuna kuku kuheshimu, kuna kuku kutunza na kuku kulinda. Naomba upokee zawadi yangu basi.
Sio rahisi kama unavyofikiria.
Unadhani mimi nitaweka wapi uso wangu? Kila mtu anajua kabisa nimerudi na ni kwa ajili yako wewe tu. Alafu leo unaniambia unaniacha. Why? I can't bila wewe, please.
Siwezi, tayari nishakuwa na mtu mwingine. Siwezi kuwa na mahusiano na watu wawili.
Zai. Zai.
Mazoea mbona umeniacha mwenyewe niteketee. Mazoea yanaumiza, yanaumiza, yeah.
Classic.
Ndio mitaa inasemaje?
Mitaa inaenda vizuri.
Madogo anasemaje?
Madogo hapo vizuri kiukweli. Hawana shida.
Sawa. Kazi nayo.
Kazi inaenda.
Uhakika upo.
Uhakika upo.
Kwa hiyo mpaka lini kwa uhakika?
Hapo tegemea kama kesho kutwa hivi mzigo zote itakuwa sawa.
Kesho kutwa. Hiyo nzuri. Nzuri. Sasa pia wewe force. Force mzigo uishe, baada ya hapo mzigo mwingine nikupe, mambo yaende hivi.
Una shida maisha.
Mimi nakukubali. Wewe jembe langu hapo uhakika.
Usijali. Mimi sina neno.
Mimi nakuelewa sana yani. Kesho kutwa uhakika. Hii hapa.
Wewe dada, mbona unazunguka zunguka sikuelewi?
Unielewi nini?
Unataka nini kwani?
Sasa tena sikuelewi nini? Kwani mimi nimekujaje hapa?
Kuhusu nini?
Kuhusu nini? Sio.
Nini tena?
Kwa hiyo hela yangu ndio ushakula.
Hela gani? Hela gani ulionipa wewe?
So hujachukua hela yangu wewe?
Hela gani ulionipa wewe yani? Na wapi?
Oya.
Naomba utoke kabla sijakutia wizi.
Tegereka tegereka. Naomba unisikilize.
Toka.
Mimi ni Msukuma. Mimi ni Msukuma kwenye hela yangu.
Nje kaka. Naomba naomba toka.
Sawa, sawa.
Nini?
Kwenye hela yangu.
Unataka nini?
Tulielewanaje?
Kitu gani?
Tulielewanaje?
Kuhusu nini?
Nipe basi kwanza.
Unanifahamu mimi?
Nipe niondoke.
Nikupe nini?
Kwani nimelipia nini?
Umenipia nini sasa?
Hela tulielewana hela ya nini?
Muda gani? Muda gani umenipa hela yako?
Kwa hiyo hela Kwa hiyo ndo ujanja huo sasa. Hela yangu ushakula.
Vipi? Mimi ndo mtoto wa mjini, kumbe ulikuwa unijui. Mimi ndo Fetidingo sasa.
Bakosha.
Wewe hujui kama hili jiji la Dar?
Kwa hiyo hela yangu hukupa limekuwa jiji la Dar.
Hela utatoa na kitu chochote upate jiji yangu mimi.
Mimi huyu. Unajua nitakukunja hata hapa, mimi najiamini ujue kwanza.
Unajiamini na nini?
Mimi najiamini.
Yaani kwanza
Hela yangu unanipa hunipi?
Sikupi.
Sasa nataka nikuulize tena kwa mara nyingine. Hela yangu unanipa hunipi?
Sikupi. Hela gani? Mimi Ipi?
Nasemaje, naomba hela yangu nikichanganyikiwa hapa.
Wewe ondoka.
Yatakayotokea kianani.
Wewe kwanza unajua mimi akili yangu?
Hivi mimi unanijua? Au kwa kuniona mimi ngosha sana, sio?
Sikujui. Ah, wewe unajionaje?
Baba, ninake hela yani.
Hela gani?
Na leo mpa ninake hela yani.
Hela gani unataka wewe?
Nakodi nyama shetani kakukaya.
Naomba ondoka.
Ninake hela yani.
Naomba ondoka. Naomba ondoka. Naomba ondoka.
Hivi
Ondoka, naomba ondoka.
Wakuona Wasukuma tuna madhaifu na ngozi nyeupe au?
Usipige kelele mimi.
Kwa kujua Wasukuma tuna madhaifu na ngozi nyeupe ndio nakula hela yangu. Nasemaje? Labda sio mimi. Mimi nasema hivi, labda sio mimi.
Ondoka.
Viatu vyangu sasa.
Shika ondoka hivyo huko. Chukua huko. Unataka nini?
Nakwambia hivi, naenda kukuloga, naenda kukuloga.
Usinichezee watu mimi hapa. Vipi kwani?
Mimi ndo nakwambia.
Karoge. Unataka nishaoga. Na za kunywa nimeoga, za kuoga nimekunywa.
Ah, sio, sio.
Unataka nini? Nini tena?
Kabila yangu unalijua.
Leo kusi pepo za vuma kwa mwendo kasi,
Leo nimekutana na mama yako. Nimeongea naye sana kuhusu wewe. Nimemwambia Laila, mbona unisikilizi? Mbona hutaki kuongea na mimi? Mbona hutaki kuongea na mimi? Ila mimi naahidi nitakutunza, nitakuthamini. Nakupenda mwanangu, nakupenda Maila. Niambie mwanangu, nakupenda. Sitaki nikuache. Sitaki Maila, wewe ndio jicho langu, wewe ndio faraja yangu, wewe ndio kila kitu kwangu. Sitaki nikuache. Baba. Nifute machozi. Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Mama atarudi. Sawa? Mama atakuja, msikia? Nyamaza basi Maila, mbona unanifanyia hivi? Afuta machozi. Futa machozi na huku. Nifute na mimi mama. Nifute na machozi. Asante. Na hapa. Asante. Kuanzia leo tunamtoa katika memori yetu, sawa? Hatutaki tena atujue, sawa? Umenielewa Maila?
Vipi mdogo wangu? Mnanikuwa unioni hapo? Samani nini? Unaniacha dharau? Unaniweza wewe? Samani mdogo wangu sipendi. Umeelewa? Unapopita kuwa makini na barabara, nitakuna makofi sasa hivi.
Amna, nisamehe dadangu.
Unaita dharau eh?
Amna, samahani dada.
Unaniweza?
Amna dada.
Samani mdogo wangu sipendi dharau. Sawa eh? Wewe nisoma nitakupanga sasa hivi. Kimbia hapa.
Shughuli ya bingo mmeelewa? Yaani shughuli kijola kibaya kama kitu gani? Hivi mmeelewa jamani? Ah, mimi siwezi nikafanya shughuli kama vile mwenzangu. Ah, unanijua nanisikia mimi nilikuwa superstar Bunju nzima hii. Leo hii nikafanya kazi ya shughuli kama ya kitoto aka mwenzangu siwezi. Wewe umeelewa?
Na wengine tunachoma sambusa, shule zimefungwa.
Sambusa kitu gani? Wewe kiweki upaoni eh? Wewe tulia.
Jamani.
Wewe sambusa utachoma utaungua hadi sura dada.
Basi mimi nitakuwa sitaki kijola, nitakuwa sitaki kijola sasa hivi.
Sio unaelewa? Siti itakukataa. Eh?
Na sisi
Kijola changu mimi 10,000. Fatuma umeelewa?
Ah, mimi nimekuelewa.
Sio unaelewa? Kama kwako nilikata 10,000 na kwangu inabidi ukate 10,000. Sio unaelewa?
Kama umekata 7,000.
7,000 kwako mimi ndio kwa 10,000, yani kwangu ni 7,000 10,000. Sio unaelewa?
Superstar
10,000 ah, mimi superstar mwenzenu ndio maana nakata 10,000.
Tuweni kama watu wa mbele huko.
Eh, unaonaje shoga yangu? Ah.
Jamani.
Eh, eti wewe kijana 10,000.
Mambo zenu.
Eh, kwema.
Poa. Karibu.
Asante.
Kumeanza kuchangamka. Ah, lady lady, changamka kidogo, sikiliza. Eh. Nasikiliza.
Mambo zenu.
Poa.
Safi. Changamka kidogo.
Ah, asante. Samahani. Nilikuwa na shida na wewe na wewe.
Sisi. Maana sisi kama
Wewe.
Mwenzangu sasa kuna
superstar eh? Sijui unaelewa nyota inavyowaka. Wewe! Eh, sasa tuchangamke. Changamka kidogo shoga yangu.
Jamani, utatolewa leo Fatuma.
Kaka koma hela hiyo, shika simu hiyo wewe.
Afu naye huyu.
Sasa changamka shoga yangu. Kaka, ishu ya pesa changamka dada.
Jamani.
Twende dada. Tuondoke.
Afu sasa tafutaji huyu.
Hamna hela nyie.
Kaka.
Yuko wapi mchumba? Wa mjomba, yuko wapi mchumba? Kaingia kona gani wewe?
Kaingia wapi huyu?
Kaingia kona gani wewe kisomo jamani ndugu zangu vipi bwana?
Sema ndo umeleta mapepe ujue dakika mwisho.
Mapepe gani ndo alikuwa mbele yako mjomba wangu bwana, ndo alikuwa mbele yako bwana.
Wewe ndo umeleta utoto ujue.
Mapepe gani sasa? Wewe ndo bado kidogo ndo umemshika bichi
Wewe umeleta upera ujue mwanangu, ujue maisha ya kweli ujue.
Wewe unaongea nini wewe?
umemwachia.
Yaani mwanangu bichi boja umeleta
Wewe unaongea nini
Eh?
maisha ya nani ujue?
macho? Wewe unataka kuongea nini? Mimi
Oh, yote umemkosa ujue
Sasa ilikuwaje mwanangu
sikumshika ujue mwanangu,
ule mchumba ujue.
mnasikia mtaiti?
Wewe mambo ya kitoto wanangu.
Mimi ujue na upilu ujue mjomba wangu ujue, hapo ndo alikuwa mbele yako ujue mjomba ujue.
Wewe nikwambia mtaiti. Ana umezingua kweli mwanangu hizi mwanangu yani.
Wewe mimi sikumshika ba.
Sasa ulimwachia nini sasa?
Wewe umefanya nini dakika mwisho? Wewe dakika mwisho unaenda kufanya nini?
Ulimwachia nini sasa?
Huo utoto wanangu unaleta.
Ulimwachia nini? Yeye akibidi aende kukanda maji ya moto mjomba wangu ujue.
Sema nini? Kwani mwangalie kichochoro yule pale kama nikimkosa mwanangu ujue maisha ya kweli.
Wewe mwangalie. Kwa mjomba wangu mambo umezingua sio siri.
Ndio hivyo sasa tafanyaje sasa mwanangu kichangu? Wewe una ugwadu nini kama mie mjomba wangu wewe? Eh? Hauna ugwadu nini mjomba wangu?
Fezea tu. Maisha ya kweli umetafezea bichi boy na kuelekeza mwanangu. Yule kuishi naye, yule sikashaza kula vya watu.
Baridi mwanangu.
Yule maana kwa kuishi naye tumuonyeshe kweli zingia unga.
Baridi. Eh, sasa mwenyewe shampa vya kwangu sana tu mwanangu.
Wewe unalegeza legeza mwanangu bichi boy, unaambia ishi naye unalegeza legeza ndo nini sasa?
Shampa vya kwangu sana tu.
Oya sema nini wanangu?
Dakika za mwisho.
Eh.
Basi hapa.
Umezingua kweli mwanangu yani.
Mimi nitajua yule mchumba tunampataje.
Tampata vipi sasa mjomba wangu?
Najua mimi nachie mimi.
Kwa sababu show kama hizi hapa sijirudii tena kugombea naye vichochoroni ujue.
Sema nini? Kama ndio hivyo maisha ya kweli nini?
Umeona? Tampata wapi sasa?
Zima, tondoke.
Baridi. Kwa tuchekeche.
Tondoke.
Tampata wapi sasa mchumba?
Tuchekeche mambo atampata.